Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fadhil Masanza, maarufu kama Ustadh Masanza, lakini pia wengine hupenda kuniita MC Masanza. Awali yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenipa neema mbalimbali. Lakini moja katika neema kubwa aliyonipa Mwenyezi Mungu ni uhai ambao nilikuwa nao na pumzi ambao nilikuwa nao. Hii neema kubwa, na ni jinsi gani nitaitumia neema hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu peke yake. Shukurani zipo za aina nyingi. Kwa hiyo moja kati ya shukurani ambayo naweza kaizungumzia leo ni kwa sababu tu ninatimiza umri wa miaka kadhaa. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, siku muhimu sana katika maisha yangu. Lakini kwa mafundisho ya dini yetu, siku kama hii Mtume swalla sallam alikuwa akifunga sunna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza umri huo. Lakini pia funga njema ni ile ambayo inaambatana na sadaka. Kwa hiyo kimsingi nimeambatanisha siku yangu ya kuzaliwa, funga yangu hii nikaiunganisha na sadaka ya kula chakula cha mchana pamoja na watoto yatima. Leo nimeshiriki chakula cha mchana na watoto yatima, lakini pia nimeleta zawadi mbalimbali. Nimeona mazingira tofauti ya jamii jinsi zilivyo, kwamba mtu anaandaa sherehe yake ya birthday, andaa birthday party yake, lakini kikubwa anachokifanya utakuta watu wanamwagiana maji, wanatumia magharama, lakini pia wanaalikana watu ambao wenye uwezo tofauti tofauti. Lakini kimsingi nikaona hapana, kuna watu ambao wana uhitaji. Kuna mtu ambaye anaimiss ile keki ambayo nyinyi mnalishana katika birthday, ambaye labda ni yatima au ni mgonjwa hana mtu wa kumsaidia, au vilema wako maeneo mbalimbali. Nikasema hapana, mimi nianze kwa kushiriki chakula cha mchana, kukata keki ya birthday pamoja na watoto yatima. Hili kubwa ambalo nimeliona ni jinsi ambayo naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ambayo tunaita birthday, siku yangu ya kuzaliwa. Lakini pia natoa wito kwa jamii. Natoa wito kwa jamii ambayo pengine inanitazama sasa hivi. Kimsingi mimi kama msanii tuna nafasi kubwa katika jamii sisi wasanii kuhakikisha tunafanya matendo ambayo ya huruma yanaweza kuigwa na jamii, kuwa mfano wa jamii. Kama alivyokuwa msanii kioo cha jamii, jamii tutazame kama sisi tunavyowatazama watoto yatima ambao wanahitaji, tunavyotazama wagonjwa. Kwa hiyo nawatoa wito kwa jamii wajitahidi sana siku zao za kuzaliwa kama hivi na sherehe zao nyingine, basi wajitahidi kushiriki na wahitaji, wafanye matendo ya huruma, mayatima, wagonjwa, vilema na watu mbalimbali. Hii itawabariki sana na Mungu atawaongezea, Mungu atakuzidishia kidogo unachotoa kwa ajili ya wale ambao ni wahitaji, basi Mungu atakuongezea zaidi na zaidi na zaidi, bila kujali kwamba wewe ni mtu wa aina gani, lakini kile tu unachotoa basi Mungu hukuongezea zaidi. Watu huwa tunajisahau. Watu wanafanya hii kitu cha kuzaliwa au sherehe zao mbalimbali, wanafanya kama show up. Nafanya kwa sababu Masanza kafanya, nafanya kwa sababu labda msanii mkubwa amefanya hiki kitu, kwa na mimi nataka nifanye kuonyesha watu, lakini hafanyi kupata baraka za Mungu. Kwa watu wabadilike, ili upate baraka basi utoe kwa makusudio na kwa moyo. Kwa hiyo watu wanatoa ku show up, lakini sio kufanya kitu ambacho Mungu atawabariki. Kwa hiyo chenye majibu ni hiki kuliko kile ambacho unatoa kwa watu ambao wana uwezo wa kukipata. Kimsingi kwanza niseme mwaka wangu mimi wa kuzaliwa, leo nazaliwa mimi, lakini kesho kuna mwingine anazaliwa. Kwa hiyo haitakuwa mwaka hadi mwaka kama watu wote tutabadilika. Kila siku inapokuwa watu wakawa wanafanya hivyo, basi itakuwa ni continuous. Lakini pia binafsi, tofauti na birthday yangu ya kuzaliwa, mimi kama amiri wa kikundi cha Jumuiya ya Madrasa za Ugweno Mazauji, sawa, tuna utaratibu wa kikundi chetu kupanga tours mbalimbali za kwenda kuona wahitaji kama hospitali na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tofauti na siku zangu za kuzaliwa, kuna siku ambazo tunafanya tour kama kikundi, tunakwenda kusalimia watoto yatima, tunaenda kuona wagonjwa na kadhalika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Zaidia Nuru Hassan, ni mlezi wa watoto mayatima walioko katika kituo ninachokisimamia Ijango Zaidia Orphanage Center kilichoko hapa Sinza Madukani, na hapa tulipo ndo nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwani mimi nalea tu, lakini msimamizi mkuu ni yeye. Baada ya kumshukuru Mungu, napenda nitoe wito kwa jamii, kwani katika malezi yangu nayagundua mengi, lakini nayavalia njuga kwa sababu ni kazi ambayo najitolea katika moyo wangu wa dhati. Na ikumbusha jamii kwamba wanapokuwa na hafla yoyote, si lazima wakwende kwenye kumbi watoe mabilioni na mabilioni ya pesa. Wana uwezo wa kuyatoa, lakini kwa njia ya kuwekeza, kwani kuna pahala unatoa kitu lakini unajua kabisa umewekeza. Kwa mantiki hiyo basi, wapende kutembelea katika vituo wakafanya masherehe, ili na watoto hawa wanaoishi sehemu moja wanatoka wanakwenda shule tu wapate faraja nao vile vile.
Kama wanavyokwenda mahospitalini na kwingineko kokote. Kwa mantiki hiyo, mtu akiwa na familia watoto wawili watatu, familia watu 10, anapata changamoto. Sasa mimi hapa nina watoto 84. Kwa mantiki hiyo changamoto siwezi nikazitaja moja baada ya nyingine, lazima kwa lazima, lazima ziwe changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tulijue tu kwamba kwa jamu hapa kuna mahitaji mengi sana. Kwanza kabisa watoto, sitataja yote, lakini watoto lazima waende shuleni, lazima wasome na wawe wamevaa vizuri uniform, viatu, wawe na mabegi ili wawe na uwiano wa wenzao, wao wafanane na wenzao. Sasa mimi kama mimi naweza, lakini naweza nikasema tunaweza, kwa mantiki kwamba hata wengine ndugu zangu, jamaa zangu wafike katika kituo chetu cha Ijango Zaidi Orphanage Center wapate changamoto hizi. Siwezi kuzitaja humu kwenye vyombo vya habari moja baada ya nyingine, lakini mtu hata yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe anapoweza akapata nafasi, basi tunakuja tunafanya majalis, tunakaa, tunaongea ni lipi linahitajika, ni lipi zuri, napata changamoto gani. Ninapopata watu kama hawa naweza nikapata faraja kubwa sana. Kwa hiyo nachukua mantiki hii kuielimisha jamii kwamba sherehe zenu au sherehe zao, hebu tuhudhurie kwenye vituo, hatuwazuii, milango iko wazi, ili watoto hawa nao waweze kupata faraja, wacheze, waone sura ambazo hawajakutana nazo, waweze kurelax yani katika akili yao. Inafurahika sana na inafurahisha sana. Kwa mantiki hiyo napenda kumshukuru Mungu kwamba katika siku ya leo hapa ninapozungumza tuko katika mazingira au maskani kwetu, mimi pamoja na watoto wangu. Naona wanapata riziki pale, wamefurahi sana, wanaangalia sura mbalimbali. Kwa hiyo natoa wito tu kwamba watu muweze kuja kufanya sherehe kwenye maeneo kama haya, yanawezekana na inapendeza sana mno, na nina imani hata katika mtiririko wa Mwenyezi Mungu anautaka, inaweza ikawa ni furaha na ukapata thawabu zaidi.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.